Ulimwengu mzima hakuna rais ambaye amefikishwa kizimbani kushtakiwa. Akionekana kugusia kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta aliyopangiwa kuanza katika mahakama ya kimataifa ya ICC huko The Hague mwezi ujao, waziri wa mashauri ya nje Amina Mohammed alisema kuna tofauti kati ya Rais Uhuru na Uhuru ambaye alikuwepo The Hague kusikiliza kuidhinishwa kwa kesi ya jinai dhidi yake.
Waziri Amina hata hivyo alikanusha yale madai kwamba Kenya inasukuma ajenda ya mataifa ya Afrika kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma katika kongamano la Jumuiya ya Afrika linalotarajiwa kuanza siku ya Ijumaa mjini Addis Ababa nchini Ethiopia.
Waziri wa masuala ya nje Amina Mohammed aliyeitisha mkutano wa wanahabari katika jumba la Harambee hapa Nairobi alitumia fursa hiyo kufafanua msimamo wa Kenya juu ya ajenda zitakazowekwa mezani kwenye mkutano wa Addis Ababa unaoanza kesho nchini Ethiopia. Swala kuu alilokabiliana nalo kutoka kwa wanahabari ni ikiwa Kenya inapanga kujiondoa kwenye mkataba wa Roma kutokana na kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wanakabiliwa na kesi katika mahakama ya ICC. Bila kujikanganya, Waziri Amina hakusema wazi iwapo Rais Kenyatta ataelekea huko The Hague ambapo kesi yake imepangiwa kuanza mwezi ujao, ila aligusia kwamba wadhifa wake kama rais unafanya mambo kuwa magumu.
And I could challenge you to tell me in what place on earth a serving president has been brought before any court of justice. But in many cases, the courts have to wait for their day after the president leaves office.
Waziri Amina alisema kuna lile pendekezo la Rais Kenyatta kuhudhuria vikao kwa njia ya video na kwamba wanasubiri jawabu la jopo la majaji wa huko ICC, ila akaongeza kwamba kongamano la AU sio la kuyashawishi mataifa ya Afrika kujiondoa kutoka mkataba wa Roma.
The victims are getting justice from the court. They have lawyers that are speaking for the victims in the court. So I think you should probably know that.
Lakini wanahabari walimkumbusha Waziri Amina kwamba wapo waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 wanaotaka kuhakikishiwa haki katika mahakama ya ICC. Marais wa nchi za Afrika wanakutana Jumamosi mjini Addis Ababa, Ethiopia, katika kile kinachodhaniwa kuiwekea msukumo mahakama ya ICC kuachana na kesi za Kenya. Mataifa 54 yaliyoko katika jumuiya hiyo yameshtumu mahakama ya ICC kwa kuandama viongozi wa Afrika. Frank Otieno, KTN Leo.